Poa.
Mbona la kijiweni wewe?
Da, sielewi mwanangu.
Hauna kipengele kingi.
Sielewi.
Eh, wewe nini sasa?
Da. Shemeji yangu atadharau, atadharau.
Shemeji yako ile Mpemba sio?
Pemba eh.
Ah, yule hafai yule, mimi nakwambia, unajua.
Sema nini? Hauna kitu hapo?
Ah, kitu yenyewe nimekosa hapa, unajua na sigara tu hapa.
Da, hata hizo zinaishi, hizo zinaishi nazo.
Ah, ndio nimekaunga. Sasa mpango wa njiti ndio sina sawa.
Una njiti au vipi? Ninazo rahisi.
Baridi weka tuwashe.
Sikosi. Yeah. Poa.
Pangilie sasa.
Poa, shemeji yangu mwanangu.
Eh.
Shemeji yangu ana roho mbaya sana.
Alomba gani?
Ah, ana roho mbaya sana shemeji yangu.
Ah, mimi nilikwambia yule hafai yule. Nikwambia hafai, nikwambia nigee mie dada yako.
Shemeji yangu.
Eh.
Oya. Nikimkutaga mtaani kwangu na dada yangu, si unajua?
Eh. Eh. Eh.
Nikiwa nampelekeza mazingira yangu, anafanya nani, ananirukaruka, si unajua?
Eh.
Sasa najua mimi siwezi kumfanya chochote kwa sababu yupo na nani, na dada yangu, si unajua? Ila yule one day, si unajua?
One day.
Nitafanyaje? Nitampata.
Yaani wewe hujachoka kama mimi, shughuli nilivyoipambania.
Na kiwa hatari.
Odi humu ndani, shoga shoga.
Bora mumbage hayo maji, mimi nakaa hapa. Yaani nimechoka.
Odi shoga.
Mapema njoo toka nje.
Kwamba nikae kabisa maana sio kwa kiume kinavyouma.
Oh, karibuni.
Mpaka ishughuli ishe.
Asante.
Shoga yangu kwanza toka na maji huko ndani.
Wazima. Ngoja niwape kiti.
Wazima.
Nitoke na maji.
Toka na maji.
Toka na maji.
Eh, toka na maji tunakiwa.
Sasa tumekaa.
Upepo hamna na kazi tuko nje jamani.
Wewe acha.
Yaani hiyo shughuli naitamani jamani, nyinyi mbona muitamani?
Haunishindi mimi.
Wewe
Ah, hamuitamani kabisa ni hiyo shughuli.
shoga yangu nipe mimi wa kwanza.
Sio wa kwanza.
Ah, hebu nipe mimi.
Eh, huyu.
Kwani wewe kikombe unacho kimoja humo ndani?
Eh.
Eti akati katupa kibao vikombe.
Hey, nyie. Ah, hata kama mwenzangu, mwachie vichafu.
Atupa kikombe hiko.
Kunywa basi, haya kunywa.
Kama vichafu utajuaje?
Basi ngoja nikawachukulia chengine.
Au kuna soda ya baridi?
Hamna shoga yangu, hamna hata soda.
Huyo baby
Hamna soda.
Umeme umekatika, si unajua?
tena humo ndani. Umeme katika soda zinakuwa za moto.
Au jamani, bora chumvi.
Chumvi. Shoga, kwani humo ndani vipi? Mbona maji yana vimzi? Dada.
Yaani yenyewe mna maneno.
Si bora chumvi.
Tu hebu nipe kikombe mimi ninywe maji.
Sasa shoga yangu ugeni huu.
Nikupe kigoda basi.
Ah, shoga hapa mimi nimekaa.
Tumetulia.
Tumekaa tu.
Basi tokeni huko na mimi nikae.
Shoga.
Wote mabubu.
Mimi na yeye kama mnene.
Huyu kamaliza nafasi yote, huyu mnene na
Hey, mimi mnene
Basi
ubonge wake.
hatari.
acha mimi nisimame.
Wewe acha.
Wewe simama shughuli, simama umwelekeze.
Unasimama tena?
Sasa shoga yangu sasa nikwambie.
Wacha aondoke.
Huu mguu unaoona hapa.
Ehe.
Naomba unishikie vizuri. Na kufungia na mtandio.
Eti nikushikie na wewe mtandio maana.
Tulia shoga yangu, maana hiyo shughuli shoga ya Aisha hiyo.
Ewe.
Hey! Shoga yangu mguu wa kwako.
Pambe tu.
Shughuli. Upo?
Shughuli ya nani?
Kuna shughuli shoga yangu, kuna kiberibati.
Shughuli ya nani kwanza? Mbona mna Fatuma yupi?
Ya Fatuma. Fatuma pale kati pale.
Aha, yule mweupe mweupe.
Ehe, huyo huyo shoga yangu alikuwa amebwaga chura kwenye shughuli yako yule.
Ehe, nishamjua. Ehe, namjua.
Kuna kiberibati. Kuna kitambaa napo cha kukata na kijola cha kufagia uwanja.
We.
So kama hiki ndicho akijakatwa hata mipasuo mpasuo mpaka hapa.
Ndio shoga yangu najua.
Upo nyonyo? Kwa hiyo shoga yangu utafutie hiyo hela ukate kitambaa ama kijora. Unaanza na kipi?
Hapo shoga yangu ngoja kwa nije kumwambia Mpemba. Si unajua?
Hey!
Ayo, kona Mpemba.
Na mbona Mpemba kweli?
So Mpemba tena.
Watu wana ng'ombe zao mjini.
Hauna figa la tatu shoga yangu mpaka mtafute huyo Mpemba.
Sasa mimi shoga yangu napata wapi? Na kibarua, sina kibarua wala sina kazi.
Sema shoga yangu sasa ana hela hivyo kwa nipe mkono.
Mambo ya Mpemba hayo.
Ah, babu wewe usijitie mafuta. Ah.
Shem mambo.
Sasa hivi shema.
Habari za baba zenu au? Habari za baba zenu? Wewe mimi nilikwambiaje kuhusiana na wanawake kuja hapa wa mashoga nsoelewa elewa hapa? Nilikwambiaje hivyo? Wewe mwanamke kwa nini unielewi?
Sasa mimi nakwambia nisiwe na mashoga, sio na mashoga.
Kwa nini unielewi? Nimekwambia sitaki hapa eneo langu uje ukae na mashoga usiojielewa.
Haya basi tushakuelewa.
Sikiliza nikwambie sasa kwa makini. Sikiliza nikwambie kwa makini. Naingia ndani, nikitoka nisikute mtu hapa. Nisije nikakuta nzi wala sisimizi hapa.
Mbona mazito?
Shoga, huyo ndio mume wako.
Chefu.
Ndio mume wangu.
Naingia ndani nikikuta.
Ana wivu shoga yangu.
Sio wivu.
Shoga yangu. Shoga hujapata.
Sio wivu shoga yangu.
Kumbe yakataka sisi kwenye shughuli.
Shoga yangu au Wapemba.
Shoga kumbe hujapata.
Alikokota wapi?
Mpemba gani shoga yangu?
Aliyokokota wapi?
Mpemba gani? Shoga jiongeza hamna da.
Unajua Mpemba hapendi vigodoro ndo maana Mpemba.
Babu alikukuta kwenye vigodoro
Shoga unakosa chura shoga yangu.
Ye mwenyewe ana madanga wenye
huko.
Uko.
vigodoro.
Bibi wewe twende.
Shoga unaona ume bongo.
Unaona hivi viatu tunavifuta. Usipokuja kualika.
Shoga usipokuja kwenye shughuli yetu,
Nitakuja. Jamani karibuni.
Na udugu unaisha, habari ndio hiyo.
kwenye ngoma mdogo wako hatuji, unaona?
Oa, mke wangu sikiliza. Kuna tabia mimi unanikera sana mke wangu.
Sasa mume wangu hata hiyo ndo salamu.
Salamu kitu gani? Naweza nisikupe salamu chochote kwa sababu unaniuzi. Kwa nini wewe unakuwa unakuja na mashoga zako nisowapenda mimi? Utasubiri kwanza. Nataka uwe na mashoga ambao wana nidhamu, wenye akili, maustazati.
Sasa
Uwe nao, sio unakuwa na mashoga ya ajabu ajabu.
mume wangu mimi nataka nione mashoga nitaishije sasa?
Sijakwambia usiwe na mashoga. Uwe na mashoga wenye akili. Sio unakuwa na mashoga wale viperuperu. Wanakaa hapo na wanaongea maneno mabaya mabaya, viperuperu ndo nini? Unatia sifa mbaya hapa mtaani hapa. Naonekanaje mimi?
Sasa mume wangu mbona unapenda kupaniki hivyo?
Lazima ni paniki, mimi ndo mwanaume, lazima nikusimamie. Na hivi vivazi unavyovaa hivi mimi sijaridhika navyo. Nataka ubadilishe vivazi hivi. Wewe ni mtoto wa Kiislamu, nimekuchukua kwenu kule. Badilisha vivazi hivi.
Ah, bwana mimi nishakuzoea.
Hapo maneno usiniambie umenizoea mimi wewe. Mimi nakuelekeza katika njia sahihi unasema umenizoea. Alafu sitaki uwe unapekua pekua vitu wakati mimi nakuelekeza jambo.
Ah, niambie unasemaje mume wangu?
Sitaki uwe na mashoga wa ajabu. Nataka uwe mstaarabu. Kama kuna shoga, sijakuona hata siku moja kwanza kwa jana shoga wa dini. Una mashoga wa ajabu, sitaki mashoga. Bora nikwambie hivyo, sitaki mashoga katika nyumba yangu.
Basi mume wangu tufanye maisha. Si unanipenda?
Ndio.
Sasa ndio kama ugomvi.
Nakupenda sana mke wangu, na ndio maana nakufahamisha kiuchungu ili utoke katika ujinga huo.
Basi kama unanipenda, mbona unanifokea kama hivyo? Wale si mashoga. Ngoja kuna shughuli. Kwanza mume wangu anataka hela ya sare.
Ela sare.
Eh, anataka hela ya sare unipe.
Wewe kwani juzi si umetoka kwenye harusi?
Sasa mume wangu kila shughuli na sare yake.
Bwana, mimi mambo ya uzalamu usiniletee. Mambo ya uzalamu mimi usiniletee, kila siku habari za shughuli shughuli tu, mimi sipendi bwana. Mambo ya shughuli sitaki.
Sasa mume wangu. Sasa wale unaona wale walikuja kunialika shughuli. Huyo mwenye shughuli yake alikuja kwenye shughuli yetu. Sasa sisi tutaishije sasa? Tutaishije peke yetu?
Ah basi.
Huo Pemba na bijachana na waache wa Pemba.
Ah basi, mimi nitajua nifanyeje twenzetu mke wangu. Mimi nitajua nifanye nini.
Mchunga.
Mimi nitajua nifanye twenzetu.
Ah, kipenzi, naona unaoshaosha vyombo kwanza. Ila ugali wa jana ulikuwa mtamu, basi haya na mimi niko ndani hapo.
Njoo kae kwanza. Maana siku hizi unanitania sana.
Nije nikae, kuna kitu gani cha kuongea?
Njoo kae hapa.
Hapo chini? Mimi nikae hapo chini.
Kama vipi kaa juu, unaweza kukaa juu ya kichwa kaa pia.
Haya bwana, ngoja nikae maana kwa kununa wewe. Duniani sijamuona mtu anayenuna kama wewe. Ehe, niambie. Kuna kitu gani ambacho labda
Poa. Umetoka wapi? Hakuna kitu gani, sio na maneno mengi siku hizi. Umetoka wapi? Nataka kujua.
mimi nimetoka wapi? Kwani hapa mimi nimetoka saa ngapi?
Sijakuuliza umetoka saa ngapi, nimekuuliza umetoka wapi?
Nimetoka hapo nyuma hapo.
Nyuma hapana jina.
Si pale kwa kina Jay. Unaponikutaga kila siku kijiweni nakaa.
Mimi nashangaa kila siku nakukuta, lakini ajabu leo sijakukuta.
Leo hujanikuta? Ina maana wewe leo umekuja pale kunifuatilia.
Ndio maana nikakwambia sijakukuta. Kwa hiyo nimekuja Mtingwa.
Wewe umekuja pale kijiweni au pale ninapokaaga kwa nyuma?
Nimekuambia nimekuja sijakukuta, ulikuwa wapi?
Nilikuwa pale kijiweni pale tunapokaaga.
Simu yako mbona haipatikani?
Ah, simu mimi niliwasha ndege hii maana kuna document sijazimalizia ofisini iko. Sijamaliza mambo ya kusaini saini, ndio maana nikaamua nizime hii mabosi wa.
Hata mimi naona siku hizi.
Ah!
Sijui umeanza lini hiyo tabia mwenzetu.
Tabia gani kwani unazungumzia wewe? Ina maana yani wewe unaanza kunihisi mimi.
Jibu kwanza, ulikuwa wapi?
Nilikuwa pale kijiweni pale.
Mbona mimi nimekuja sijakukuta?
Kijiweni sasa ndo nakuelekeza pale kijiweni pale unaponikutaga pale. Si wewe unakujaga pale kijiweni? Leo nilikuwepo hapa kwa nyuma hapa kwa kina Yusufu.
Wewe ila mwanaume utosheki. Hata mimi najua ulikuwa kwa Yusufu.
Alikuwepo kwa Yusufu, hata kama simu hapa tumpigie simu hii hapa.
Sio simu umezima ndege?
Ah, hii nilizima kwa sababu nikiwa kule sitaki anisumbue, hata akinipigia hapa sawa.
Inamaanisha ukiwepo hapa.
Nikiwepo hapa akipiga nitaongea naye, nitamuelekeza.
Unanifanya mimi taila siku hizi au sio?
Kwa hiyo ina maana mimi mapenzi yote ninayokuonyeshea leo hatuaminiani, si ndio?
Lazima nisikuamini maana umebadilika.
Haya basi mambo hayo tutamaliza ndani, tusiwafaidishe majirani, sawa?
Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry.
Unaendaje ndani? Mimi si nimekwambia toka ndani, usinitanie kabisa. Nimekwambia toka, tuelewane.
Eh, bwana hata nimekuona mme wangu jamani. Eh, ile hela vipi sasa?
Vipi? Taala ila gani?
Ile hela ya kijola.
Ah, mamtu sikiza sasa nikuelekeze mpaka dakika hii mimi sielewi.
Mhm.
Sielewi. Sielewa. Shazingwana na mtu huko, shampiga mtu mapanga huko, sielewi mpaka dakika hii. Sema nini? Nitafanya mazingira.
Lini sasa? Au saa ngapi?
Wewe sikilizia jioni.
Jioni.
Eh.
Sasa unaenda wapi?
Sasa hivi kuna mtu anaenda kumfuata hapo kwa ana hela yangu ndo nilimwachia.
Ah, basi sawa.
Namdai.
Haya.
Baridi basi.
Haya poa.
Poa. Poa shemeji.
Wa.
Vipi hapo wenyewe? Vipi mbona umelegelegea shemeji wewe?
Afu heshemu wewe mizingue. Unaipigaje kama hivyo sasa?
Stana kawaida tu shemeji. Wewe umelegea tatizo. Sikia sasa shemeji. Mimi sielewi shemeji mpaka dakika hii.
Uelewi nini?
Oa. Ninavyokuelekeza mpaka dakika hii, mpaka sasa hivi yani sijamoka, mimi unajua mazingira yangu.
Una wazimu nini? Yaani mimi nilizania umetoka huko umekuja kwa shemeji yako hapa, sijui unadhania unataka kuniambia kitu gani cha muhimu eti hujamoka. Kwa hiyo ndo nini?
Hii. Sikia sasa.
Wewe utoke zako huko mibange mibange yako huko uje hapa eti sijamoka ndo nini sasa?
Sasa mbona unapiga piga makelele?
Sio napiga makelele, wewe ni shemeji yangu, uko katika familia yangu, lazima nikufahamishe.
Kwa hiyo sikia mazingira unanipa au nipi sasa? Mazingira maana mimi sielewi mpaka dakika hii nataka nikatoe mazingira nishasimamisha kina nani hapo ina radio hizo mpaka dakika hii afu sielewi. Kwa hiyo unafanyaje sasa?
Wewe au kina Dadi Wizo, sijui kina Dadi Wize, sijui Wise, sijui nani, wewe utajua nao mwenyewe babu.
Acha mambo ya simu kwanza shemeji, kama hivi simu yenyewe nitaondoka nayo najua. Usichukulie poa. Usichukulie poa.
Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie kwa makini.
Eh.
Sikiza nikwambie kwa makini. Mimi nani yako?
Wewe shemeji yangu.
Sasa kwa nini unachukua simu yangu?
Unaleta dharau sasa. Sasa mimi naongea na wewe unachezea simu vipi?
Ah, no, lete simu yangu.
Dharau zenyewe ndio hizo.
Lete simu yangu kwanza.
Baridi shika. Kwa hiyo vipi sasa mazingira yangu?
Wewe shemeji unakosea kitu kimoja.
Ah, dharau sitaki bana.
Lazima utafute kazi ufanye ili hayo mambo yako uyamiliki mwenyewe.
Mazingira ya kazi najua mimi, wewe hujui.
Ah, sina hela mimi.
Au vipi una hela au vipi unachukulia poa au vipi unataka nitumie ubabe au vipi?
Oh, shemeji.
Eh? Ah, unataka nitumie ubabe?
Shemeji.
Unanipa nini? Nipe basi.
Oh, shemeji sikiliza. Oh, shemeji.
Oa, tulia, tulia, mbona kama hivyo mdogo wetu, tulia.
Oh, sema shemeji, shemeji unakosea.
Tulia, utajua mwenyewe bana.
Shemeji unakosea.
Utajua mwenyewe. Hebu kwanza tambo.
Shemeji utatona habaya.
Tulia mdogo wetu. Sema nini? Mimi naenda kuuza.
Shemeji.
Mimi naenda kuuza. Sasa umejifanya mjanja. Unataka kunipa hiyo hela. Mimi naenda kuuza kwenda kumpa mama mtu utaala.
Nenda. Nenda, wewe sio unajifanya muuni.
Eh. Poa.
Nenda.
Poa tu.
Shenzo wa time moja wewe. Na dadako atanijua mimi nani?
Allah! Allah!